Mbunge wa jimbo la Korogwe Vijijini Timotheo Mnzava amewataka wakazi wa kata ya Lewa wilayani Korogwe mkoani Tanga kutunza mazingira na vyanzo vya maji ili kuepuka ukame pamoja na tatizo la uhaba wa maji kwenye jimbo hilo la Korogwe Vijijini. Mbunge huyo amefanya ziara ya kuwasalimu wananchi wa jimbo hilo pamoja na kuwatakia heri ya mfungo mwezi mtukufu wa Ramadhani kwenye kata ya Lewa, Mashewa pamoja na kata ya Mnyuzi zilizopo kwenye jimbo hilo.
Sana nyinyi wenzangu, tuongee na wenzetu wengine wote, nawaomba tuwasaidiane kuendelea kutunza na kulinda vyanzo vya maji. Hali imekuwa mbaya sana, tumekata miti hovyo, tumeharibu vyanzo vyetu hovyo. Kiangazi kikiwa kikali kidogo tunapata shida ya maji. Huko nyuma ilikuwa hivyo, lakini imekuwa hivyo sasa hivi kwa sababu tumeharibu vyanzo vya maji na sisi watu pia tumeongezeka. Kwa yale maji yaliyokuwa kipindi kile hayawezi kututosha, lakini kwa kuharibu misitu, kwa kukata miti, kwa kuharibu vyanzo, yanaendelea pia kupungua zaidi. Sasa maji yanapungua, lakini sisi tunaongezeka, ni lazima kiangazi kikifika tupate shida. Tutakuja kufanya maboresho ya mradi huu, lakini maboresho peke yake kufanya na serikali hayatoshi kama hatutashirikiana sisi wote pamoja kusaidiana kutunza vyanzo vya maji ili maji haya yaendelee kutuhudumia kwenye maisha yetu. Leo oye.
Timotheo Mnzava alipata muda wa kusikiliza kero za wananchi katika kata hizo. Aidha, kwa upande wa kata ya Lewa, upande wa elimu, mbunge huyo ameahidi kulipigania suala la kuboresha elimu kwenye kata hiyo.
Tano, tusalimiane, tusikilizane, tuzungumze pamoja, na kama yapo ya kutatua tutatue pamoja. Nawashukuru sana watu wa Lewa. Ndugu zangu wa Lewa, sio mara yangu ya kwanza kuja Lewa, nimeshakuja mara nyingi. Lakini tangu tumemaliza uchaguzi, nimefanya mkutano pale Welei, nimefanya mkutano Mashindei karibu mara mbili nilienda, lakini pia tulipita leo hapa kwenye shughuli nyingine. Na tumekuwa na utamaduni, ukifanya mkutano pale Welei unaamini umefanya mkutano na umezungumza na watu wa eneo lote hili la Lewa. Lakini najua kwamba wako watu ambao wakati mwingine ni changamoto kutoka hapa Lewa, kutoka kule Maguzoni kwenda mpaka Welei. Nikasema safari hii hata tulishapita pita huko Lewa tukafanya mikutano, twende kwenye kijiji chenyewe cha Lewa sasa iwe zamu yao, tufanye mkutano tusalimiane, lakini pia kama yako mambo ya kwenu tuweze kutatua pamoja. Lewa oye! Ndugu zangu wa Lewa, nimetoka Dodoma usiku wa kuamkia leo, naendelea na vikao vya kamati za bunge ambazo ni maandalizi ya kwenda kwenye bunge la bajeti ambayo linaanza tarehe 4. Nimekaa kwenye vikao vya kamati wiki mbili, nikaona kuna kamwanya kidogo Jumamosi na Jumapili hakuna shughuli, nikasema acha niendeshe niende nyumbani, angalau nipite maeneo mawili matatu ambayo sijaenda kuzungumza na ndugu zangu, tukasalimiane, kama ziko changamoto tutatue pamoja. Kwa mimi leo nimekuja kwenu watu wa Lewa, nimekuja kuwasalimia. Nimekuja kuwasalimia kwa sababu ninaamini ni utaratibu mzuri, kiongozi ukipata nafasi jitahidi kwenda kusalimiana na watu wako, jitahidi kusalimiana na ndugu zako, na kama yapo ya kueleza ueleza. Ukipewa nafasi na kushika uongozi kwenye nchi hii, kwenye jimbo hili, kwenye kata hii, tulisema jambo la kwanza tunalokwenda kuhangaika nalo ni kwenda kuboresha mazingira ya kutolea elimu kwa watoto wetu, watoto wetu wa shule za msingi, shule za sekondari mpaka vyuo vikuu. Leo nimekuja Lewa watu kukumbushana hili kwamba hali tuliyokuwa nayo kwenye shule ya msingi Lewa leo sio tuliyokuwa nayo wakati tunachana mwaka 2020. Katika kipindi hiki kifupi, serikali kwa kuiomba imetupatia zaidi ya milioni 80, yamejengwa madarasa manne mazuri hapa ya kisasa na watoto wetu wanasoma. Ukienda shule yetu ya sekondari ya Mashindei tumejenga, tumeongeza madarasa mawili. Tulikuwa na kiporo cha maabara zile tatu kwa muda mrefu, tumehangaika na maabara moja, ile imekamilika, na tunaamini kwa mipango ya Mungu mbeleni tutapata pesa ya kuendelea na chumba kingine ili watoto wetu waendelee kupata mafunzo kwa vitendo kwenye maabara ile ya sekondari. Hatukuishia hapo, kuna ongezeko la madarasa mawili kama nilivyosema. Pia tulikuwa hatuna choo hata cha walimu kwenye shule yetu ya sekondari ya Mashindei, lakini choo cha walimu pia kimejengwa. Hayo yote yamefanyika katika namna ya kuendelea kuboresha mazingira ya kutolea elimu kwa watoto wetu. Natambua kwamba haya hayatoshi, yako mengi na bado mahitaji ni makubwa. Sisi kama viongozi, jukumu letu ni kuendelea kuweka mikakati ili kuendelea kutatua hizo changamoto na kuboresha zaidi hayo mazingira ili watoto wetu swala la umeme. Wamesema vizuri wenzangu walionitangulia pale mwanzoni pale Maguzoni, hali ilikuwa ni mbaya, watu mpaka wanakasirika.
Umeachwa? Kwa nini umeme umeenda tu kwa hao wengine, sisi huku kwetu umeme hakuna? Sasa jamani, tumalizeni hii kazi ya uchambuzi, swala la umeme linakwenda kuisha. Leo nafurahi nakuja Lewa, vitongoji vyote vya kijiji hiki vimepata huduma ya umeme. Kazi iliyobakia ni kuendelea kuunganisha kwa mtu mmoja mmoja. Kwangu mimi haya ni mafanikio makubwa kwa sababu tuliahidiana na tulikubaliana. Na Mheshimiwa Diwani, nikuhakikishie kwenye kata ya Lewa, sio kwenye kijiji hiki tu, hata Welei tumeongeza sana upatikanaji wa umeme, lakini najua kwamba Welei hatujamaliza bado, kuna kiporo, kuna mahali tunajaribu. Lakini pia najua kijiji cha Mashindei ndio hatuna kabisa. Walikuja wakapima wakaondoka, taka mheshimiwa yule mkandarasi alikuwa na changamoto, lakini amerudi na amerudi na spidi, na zamu ya Mashindei inakuja, hakuna muda mrefu utaona lori na nguvu zinapandisha hapa ili zimwagwe zisongelewe kuweza kwenda kule Mashindei. Lewa oye! Ndugu zangu wa Lewa, wakati tunaachana mwaka 2020, nyinyi ni mashahidi, hali ya barabara hii ilikuwa mbaya. Hata sasa hivi sio nzuri, lakini wakati ule ilikuwa mbaya zaidi. Ilikuwa mbaya kwenye eneo hili, lakini ilikuwa mbaya zaidi kwenye hichi kipande kingine huku juu. Ukitoka Welei pale kuna sehemu inaitwa Mzambarauni, ikinyesha mvua dakika 5 pale ni hatari. Ukienda kwenye Ngena kule hakufai, na maeneo mengine yale ya kule juu. Na moja jambo ambalo tuliahidi ni kuendelea kuhangaika na barabara hii ili iweze kupitika. Na kwenye kijiji, kwenye kata hii, sio barabara tu hii ya Msambiazi Lewa Rutindi, tulikuwa pia na kesi ya kutokuwa na barabara kwenye kijiji cha Mashindei kutoka Welei kwenda mpaka Mashindei. Leo nimekuja, ninamshukuru Mungu kwamba yale ambayo tulikubaliana tumeanza kuyafanyia kazi na tunakwenda vizuri. Barabara hii tumekuwa tukikarabati mwaka 2021 kidogo tumejaribu hatukufanya vizuri. Lakini mwaka 2022 na huu 23, nyinyi ni mashahidi, kuna kazi kubwa inayofanyika. Kile kipande cha Kwengengena wewe kwa wanatisha sana pale, tumekijenga kwa kutumia zege mita 900. Na mwaka huu tena tunajenga tena mita 900 nyingine pale Mzambarauni. Na hatuishii hapo tu. Eneo la Mianzini pale kwa katibu kata karibu na kwa Charanga pale kuna kidongo cheusi pale, mvua ikinyesha pana shida sana. Na penyewe tutakwenda kufanyia marekebisho ile eneo ili mambo yakae vizuri. Lakini pia yako makarabati ambayo yataongezeka. Lakini pia mwaka unaokuja tunaangalia pia namna ya kuhangaika.
Mwisho, wananchi wa kata hiyo walitoa pongezi kwa mbunge huyo kwa maendeleo ambayo amewapelekea, lakini wakaomba suala la maji yapatikane kwa muda wote.
Mimi nataka tena nizungumzie lingine. Wewe ni kijana, umezungumza yote, kuna jambo moja hujaligusa, ni kwa vijana wenzio, hususani mpira. Haijalishi ni wa kike wala wa kiume, kwa kuwa saa hizi tunapozungumzia mpira ni fursa, tena ni fursa kubwa ambayo inakuja kushika kwenye nchi, itakuwa na matajiri wakubwa ambao wanapitia kwenye mpira. Kwa hiyo hilo nalo ninaomba vijana wetu, aidha mipira na jezi, au anzisha ligi ili jina lako nalo likue.
Naye diwani wa kata ya Lewa, Shekwavi, amemuomba mbunge huyo kujengewa kituo cha afya pamoja na kukarabatiwa barabara inayopita kwenye kata hiyo.
Hitaji kituo cha afya kwa ajili ya huduma za jamii kwa ujumla wake. Hapa kituo cha afya katika tarafa hii kiko Bungu, ni mbali na hapa. Watu ambao kama tunaweka kituo cha afya tunahudumia watu wa Kalekwa, Mgobe, Rutindi, Kamota, Mashindei, hii kata yenyewe ya Lewa pamoja hata na Kumasimba na jirani zetu wa Msambiazi. Kwa hiyo kuwepo kwa kituo hapa kina umuhimu. Jamii imeshaanza.
Ziara hiyo ya mbunge huyo wa Korogwe Vijijini ilikuwa ni kwa ajili ya kuwasalimu wananchi wake, kusikiliza changamoto na kuwatakia heri kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani.